Arabu akaambiwa atapewa binti ya mfalme aoe. Hey, Daudi kwanza aliposikia binti hapo, hey, akasema hapo imeni sana, imeni sana hapo. Akasema hapo ni imeni sana. Akasema kama nitapewa binti wa mfalme, hili jitu linje nitaligonga, nitaliangusha. Akasema hey, hili jitu linje nitaliangusha. Akasema hebu sikiliza hapa. Lakini one of them, sijui kama ni Shama ama ni nani, akaja akasema, wewe ninajua ni kichwa ngumu. Sasa umeacha kondoo za baba na nani, umekuja hapa kuangalia vita, umekuja kuangalia negative people. Hebu move away from negative people, move away from the discouragers. Hebu sema I am moving away from discouragers. Andika pale kwa Facebook, I am moving away from discouragers. Kama ni Kiingereza na sanifu, I am moving away from discouragers. I am progressing to positive people. Move to encouragers, encouragers, encouragers of life. Hey, songa mbele to those who are able to motivate you, to those who are able to encourage you, to those who are able to build you na kukutia nguvu uweze kusonga mbele. Inua mkono, fanya hivi, sema nasonga mbele. Naona hata camera people wanasema nasonga mbele. Inua mkono, sema nasonga mbele. We are pressing on. We are pressing on. We are progressing. We are moving on. Tunasonga mbele. Hey, I love the word of God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba aliposikia hivyo Daudi akauliza nini itafanywa. Mmoja akamwambia najua umekuja kuangalia vita. But the Bible say David turned on the other side, akaenda to the person ambaye angempatia ile maneno ya sawa, akageuka. Turn to the positive people. Turn to the people who can encourage you. Turn to the people who can motivate you. Turn to the people who can build you. Turn to the people who can give you hope. Turn to the people who can say, yes, you can make it. Yes, you can succeed. Yes, you can break through. Yes, you can make it in Jesus' name. I declare, my viewer, yes, you can make it. Yes, you can become a millionaire. Yes, you can have this vision. Yes, you can own up that plot in Jesus' name. Hallelujah. The Bible say, sasa hapa Daudi aligeuka akawesema kwamba I remember when I was nikichunga kondoo, wakati dubu alikuja nilimshika nikamtwanga, wakati simba alikuja nilimshika na manyoya nikamtwanga, nikatoa kondoo kwa kinywa chake. Huyu uncircumcised Philistine atakuwa kama hiyo simba, nitamu knock down. I declare you shall knock down your giant, you shall knock down your problem, you shall knock down hata COVID-19. We shall knock it by prayer. We shall knock it down by the anointing of God. Sema amen. Nitie nguvu, sema amen. Andika pale amen, jua kwamba unanifuata. Hallelujah. So the Bible says here, Daudi hapa aliambiwa kwamba kumbuka wewe ni kijana, wewe ni kitinda mimba, kumbuka wewe umeacha. But the Bible says here, forget the former things. David forgot that alikuwa kitinda mimba. He forgot that he was the last born. And he said, I shall not operate by my possession. I shall operate by the anointing of God. I want to declare to you, servant of God, operate by the anointing of God. Don't walk according to the circumstances. Don't walk according to the situation. Walk according to the anointing of God. Oh, the Bible says here, as you look at the word of the living God, oh, he is saying, forget the former things. Do not dwell on the past. Hear ye the word of God. Forget the former things. Don't dwell on the past. Kuna watu wanasema, oh Bishop, you don't know my story. I was molested when I was a small girl. And umeshikilia hilo jambo hujaachilia. Unasema I was left. Unasema kwamba I was done this. Unasema nilipigwa. Unasema nilinyang'anywa shamba. You have dwelt on your past. Today, bury your past in the name of Jesus. Bury your past and Progress, move on, march on. Let me tell you, my viewer, ukianguka kwa matope, when somebody fall down kwa matope, when somebody fall down on the mud, do you remain there? Do you stay on the mud? No, you rise up. You say, hey, I will not stay here. And you rise up and you say, I'll progress on, I'll move on. Unasema sitakaa hapa, sikai hapa tena. Unasema nitasonga mbele, nitaendelea. I am here to declare, you shall progress, you shall make it, you shall succeed in life in the mighty name of Jesus. Let me tell you, you are not a type ya wale wanashindwa. Wewe ni type ya wale washindi. Wewe ni type ya wale ambao wananyanyuka, wanapata nguvu, wanasonga mbele, wanaendelea. I declare you are rising up in the mighty name of Jesus. You are rising up. Inua mkono, hebu tangaza, sema I am rising up. Declare again, I am rising up. I declare you are rising up in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Don't dwell on the past. Don't dwell on your failure. Don't dwell on your discouragement. Let me tell you, when you try one thing na ikose kufaulu, you are not a failure. You have only learned something that cannot work. Arise and progress on. Inuka kwa matope, inuka kwa kuanguka kwako, inuka kwa discouragement yako, inuka kwa uchungu wako, and move on and progress on in the mighty name of Jesus. Inua mkono, sema hallelujah. You can wave to me wherever you are. I declare you are moving toward your destiny. You are moving toward your victory. You are moving toward your progress. You are moving toward your destiny. You are progressing on. I declare you shall succeed. You shall make it in life. I declare no matter how 2020 has been, I declare the promise of God is still there. You shall still be lifted. Isaka alipanda wakati wa kiangazi akabarikiwa. Kuna watu wananisikiliza, mwaka huu wa kiangazi, huu mwaka ndio utakaovuna. Huu mwaka ndio utaendesha gari yako. Huu mwaka ndio utapata ploti yako. Huu mwaka ndio utafungua biashara mpya. Huu mwaka ndio utasonga mbele. Inua mkono, sema haleluya. Yay, tunasonga mbele. Hey, tunasonga mbele because of the one we trust in, because we trust in the Lord, because we wait upon the Lord. Tunamtumaini Bwana, tunamngojea. I declare to you, hautashindwa in the name of the Lord. Listen to the word of the living God. The Bible says here, hey, inasema, forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. I declare God is doing a new thing. God is doing a new thing. God is doing a new thing. Hebu inua mikono upokee. I declare God is doing a new thing. Receive a new thing. Receive a new blessing. Receive a new breakthrough. Receive a new victory in the name of Jesus. See, I am doing. I thank God. Anayetenda ni Jehova. Anayetenda jambo mpya. Anayetenda jambo mpya. Anayetenda muujiza. Anayetenda baraka. Anayetenda. It is the Lord. He said, behold, I am doing a new thing. God is doing a new thing. I tell you, you are carrying a DNA of victory, a DNA of success, a DNA of victory. I declare you are a winner, not a loser. I declare you are victorious. I declare you are blessed and you are uncursable. Hii ni Kiingereza ama ni nini? You are uncursable. Huwezi laanika, umebarikiwa. Baraka ya Bwana iko juu yako. Kibali cha Bwana kiko juu yako. God is favoring your life. God is doing something new and to your life. Hear ye, my viewer. The Bible said, behold, I'm doing a new thing. Let me tell you, today ninaachilia anointing of a new thing. Ninaachilia anointing ya baraka mpya katika maisha yako. Ninaachilia neema ya baraka mpya, ya ushindi mpya, ya new victory, ya new breakthrough in the name of Jesus. Listen to the word of God. The Bible says here, hey, hey, I love the word of God. Forget the former things. Hallelujah. Do not dwell on the past. See, I'm doing a new thing. Now it springs up.
Do not perceive it? Biblia inasema hapa, anasema kwamba now it springs up. It springs up. You know what is to spring up? Ni kumea, inatoka chini, inatoka chini, inachomoka. Ninasikia ya kwamba your victory inachomoka, baraka yako inachomoka, ushindi wako unachomoka. Kile ambacho ulikuwa unangojea, kile ambacho ulikuwa unaomba inachomoka, inatokea. Wacha maharusi zifunguliwe, utafanya harusi ya kimataifa. Eyeyeye, wachungaji, wacha makanisa ifunguliwe. Your church shall double, your church shall multiply. God is doing something new into your life. Wale ambao biashara zilikuwa zinayumba yumba, get ready. I feel the grace of multiplication. I feel the grace of increase. I feel God is lifting your life. Mungu anakunyanyua, Mungu anakuinua. Kuna watu walikuacha chini, watakuta Jehova amenyanyua maisha yako, amebadilisha hali in the name of the Lord. I love the word of God. The Bible says, see, I am doing a new thing. I am doing a new thing. He said here, And see, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness. God is saying, before I touch that one, anasema I'm doing a new things. Hallelujah. Listen to this. New things representing number one. Takutajia maneno saba. New things, number one, it represents new breakthrough. It represents new breakthrough. God is releasing new breakthrough. Hebu andika pale neno breakthrough. God is releasing a new breakthrough. He is releasing a new victory, a new breakthrough into your life. God is releasing a new anointing, a new anointing. I declare new level anointing. Ayayaya. Andika pale new level anointing. God is releasing new level anointing, new level anointing into your life. Hallelujah. As God say about new thing, oh, God is releasing a new blessing. You can type a new blessing. God is typing a new blessing. He is releasing a new blessing. I declare, number one, God is in a new breakthrough. He is releasing a new anointing, a next level anointing. He is releasing a new blessing, new blessing into your life. Number four, God is releasing new favor, new favor. Shout favor. Right there, favor. You can type favor on the Facebook. You can type favor. God is releasing a new favor into your life. I declare, kule ulikuwa umekataliwa, kule ulikuwa umedharauliwa, unanyanyuliwa tena, unainuliwa tena. God is releasing new favor into your life. Shandala baba baboria. Number five, God is releasing new glory. You can shout the glory. You can shout again, glory. God is releasing a new glory, a new glory to your life, a new glory. Shout, God is releasing a new glory, a new glory into your life. May you receive a package of new glory, a package of new glory in your life. Natangaza, you will not stay in shame. You are moving, you are relocating from shame, and you are entering into the level of glory and honor. Hallelujah. God is releasing new opportunity. You can type new opportunity. You can shout new opportunity. God is releasing new opportunity into your life. He is giving you a new opportunity. I declare whatever you lost, you are getting. You are being lifted again. You are being built again. Unainuliwa, unajengeka tena. In the mighty name of Jesus. Jehovah God is doing a new thing into your life. The last one on that category, God is giving you a new vision. He is giving you a new vision. He is giving you a new vision. A new vision. I repeat again, God is giving you new breakthrough. He is giving you new anointing. He is giving you new blessings. He is giving you new favor. He is giving you new glory. He is giving you opportunity. And he is giving you a new vision. Get ready. Embrace your blessing. Embrace Your victory. Embrace, chukua, nyakua ushindi wako, nyakua baraka yako, nyakua kile ambacho ni chako. Hallelujah. Do you know, as I speak about new thing, ni kitu ambacho haukuwa nacho. God can give you a new house. I declare, receive the anointing of a new house. You can say amen. Usema amen, unapokea. Receive the anointing of a new house. Receive the anointing of a new car. Receive the anointing of a new job. Inua mikono, sema nanyakua. Nataka nikitangaza unanyakua. Natangaza, receive the grace of a new house. Receive the grace of a new car. Receive the grace of a new job. Receive the grace of a new opportunity. Natangaza ipokee kwa jina lake Yesu Kristo. Na kitu yote ambayo kilikuwa kinazuia uweze kupokea, natangaza kinaondolewa. Napoenda kukaribia kumalizia, nataka nisikuze mstari kidogo. Inasema, I'm making a way in the wilderness and streams in the wasteland. God is making a way. Nimeguza mistari miwili. Huu ni mstari wa pili ambao nimeguza. I'm making a way in the wilderness. What is a wilderness? Wilderness ni mahali pa ukiwa. Wilderness ni mahali ambako palikuwa ukiwa, ni mahali ambako paliokataliwa, ni mahali palioachiliwa. God is making a way. He is making a way in 2020. He is making a way for you to go to the next level. He is making a way of a new blessing. He is making a way of new victory. He is making a way. I detach you from the things ambazo zilikuwa zinakufuruta nyuma. I declare you a victorious. I declare you a success. I declare breakthrough. Your God-given opportunity is now. I unlock your opportunity. I unlock your breakthrough. I unlock your victory in the name of Jesus. God is doing something new. Anatenda jambo jipya. A new thing, a new thing, a new thing. You can type on the Facebook, a new thing. God is taking you to a new town. He is taking you to a new level. He is giving you another level. You shall operate in a higher level. You shall move in the power and in the anointing of God. I declare no devil, no power can be able to bind you. You are blessed and favored of the Lord. Nataka niombe pamoja na wewe. From wherever you are, my viewer, I want to release the anointing of new level. Tuwe na kipindi cha sifa za kuweza kumalizia, and the Lord is going to bless her. Nyosha mkono wako ukielekeza kwa runinga. Haleluya. Ningetaka kama hujaokoka rudie maombi, alafu niombe niwaombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unitakaze, nisafishe, nioshe kwa damu yako. Siku hii ya leo ninakukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa na kunipokea. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. If you are not born again, now you are born again. Nataka nikuulize tafadhali, hebu nyosha mikono niombe pamoja na wewe. Wherever you are, na kama unaumwa, you are sick in the hospital. You may be watching us on the bed of the hospital through the Look Up TV. You may be watching us at home. You may be bedridden. You may be watching us through the phone or whatever gadget you are using. I am releasing the power of God. Hebu nyosha mkono wako niombe na wewe. Mighty God and everlasting Father, I declare your power. I've spoken your oracle, and I know that your anointing is at work. My Lord, I remember the pool of Siloam. Wakati maji ilitimbuliwa, wa kwanza kuingia alipokea muujiza. Naomba wale ambao wamepokea hili neno, wale ambao wamenifuata na hata kuandika hizi pointer, I release the anointing of God upon them. I break the power of the enemy. I break the force of darkness. I break the yoke of the evil one. In the mighty name of Jesus, I pray, mighty God, may you touch each one of them in the mighty name of Jesus. I am releasing the anointing, a package of the anointing for new things. In the mighty name of Jesus, I release a package of new things in the mighty name of Jesus. God, I pray, may you manifest yourself. May you reveal yourself, oh God. Bariki Bwana watu wako, wakumbuke na watembelee. Uinuliwe na usifiwe na usujudiwe, manake wewe ni mkuu na wewe ni wa ajabu na wa kipekee. Maana katika jina lako tumeomba na hata kuamini pamoja. Amen. Amen. Piga.
Yesu makofi mahali pale huko. Haleluya. Ambao jiandaa, karibisha waimbaji mahali hapa ili waweze kuja watupatie uimbaji wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Alafu mke wangu naye atakuja aweze kumalizia, naye Mungu ataweza kutubariki. Amen. Thank you so much. God bless you. Amen. Let's begin to praise the Lord. May the living God bless you and do you good. Shalom. God bless you. Amen. Beautiful. Hallelujah. Rabo shantalabagandalaba. In the name of Jesus. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Kinanda.
Wa milele ni wa uzima wa milele. Wa milele ni wa uzima wa milele.
Give you all the praises. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Hallelujah, we give you all the praises, oh God. Jesus, we love you, Lord. Umeinuliwa Bwana. Umeinuliwa zaidi ya vyote Bwana. Umeinuliwa zaidi ya mali. Jesus, we worship you. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa, umeinuliwa. Mfalme wa wafalme, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa. Umeinuliwa, umeinuliwa. Huku duniani tunakuabudu. Umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana,
Yehova umeinuliwa, umeinuliwa. Hata samaki majini yanakuinua. Umeinuliwa, umeinuliwa Yahweh.
Bwana wa mabwana,
Yeah, umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa.
Oh, tunakuita Baba, umeinuliwa. Mfalme wa wafalme, umeinamiwa juu.
Bwana wa mabwana,
Oh, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana,
Yeah, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, umeinuliwa, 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 umeinuliwa. Yes.
Bwana wa mabwana,
Hey, umeinuliwa, umeinuliwa. Wapi makofi ya Yesu? Umeinuliwa sana Bwana. Ndiyo maana tuko hapa kukuinua. Tunaungana na maserafi. Haleluya, twende, twende. Imbia Yesu. Naomba nitembee na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah, Katilanga tenda.
Yeah. Hallelujah.
Hallelujah, katilanga tenda.
Oh, Masaika Yesu katilanga tenda.
Masaika Yesu katilanga tenda.
Eni.
Hallelujah, katilanga tenda.
Eh.
Hallelujah, katilanga tenda.
Yesu malaika, Yesu malaika.
Yesu, Yesu mlaiko Yesu.
Aninanga, aninanga.
Yesu, Yesu mlaiko Yesu.
Hallelujah, vigelegele kwa Yesu. Amen. Ah.
Powerful, powerful. That is powerful. Thank you, ma'am. Wow. Look Up Band, muko sawa sana. May God bless you. Kuna watu wanasema leo mumefanya kazi. Nitawatafuta niwanunulie kila mtu kikombe ya supu. May God bless you. Thank you, viewers. Tuna viewers wengi sana mama ambao wako online wanasema tunaendelea vizuri. Wamesema new things, 7 new things. That was very powerful, Bishop. Amen. Kuna mtu kama Nadine Jackie anasema tumebarikiwa sana. Helen Moja, kuna Samson Imede, kuna Pastor Justus Otieno, Nkpara Beka na Samuel Saitoti wanasema it was powerful. Duncan Kimani, kuna Christine Kim, kuna Irene, kuna jamaa kutoka all the way from Uganda, a very good friend of mine anaitwa Ronald.
Wow.
Pastor Roman, may God bless you wherever you are.
Thank you. Thank you.
Amen. Continue joining us na wengi wengi. Sijui kuna wangapi ma'am to recognize kabla hatujamaliza. Amen.
Amen, amen. Mimi nasalimia Revival Sanctuary Family. Mungu awabariki sana. Najua nyinyi wote mko kwenye TV ya Look Up TV na tunashukuru sana wale wote wako online. Asanteni sana Bishop wote na watambua kabisa, na pastors na reverend na evangelist. Mungu awabariki sana. Haya, nasalimia nani? Elder Mama Nyakea, ukiwa pale nyumbani na kuona kabisa. Mrs. Pastor Kafodhe, asanti sana. Haya, Mrs. Pastor Kamande, huyu ni wetu kabisa.
Ha, kabisa.
Haya, tunakupenda sana na tunakumiss kabisa kabisa. Asanteni sana, tunashukuru sana kwa sababu ya Mama Alice.
Oh, Mama Alice Muthiora.
Mama Alice. Huyo sasa, na umepotea sana mam. God bless you. Haya, asante sana Pastor Kamande, na kuona sana. Mungu akubariki sana. Our chairman Peter Gashoki, Mungu akubariki sana. Our deacon. Deacon ni nani? Njaoko. Mrs. Oyo, you and your family, Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunawapenda na tunawadhamini sana. Revival Sanctuary Family, nyinyi ni sehemu yangu, nawapenda sana.
Wow.
Online people, I love you all. God bless you.
Amen. God bless you akina K Musanii, Rosie Kele, Grace Maina na wengi, Esther Mutindia, kuna wengi sana, Croset wa Roingi all the way, Tabi all the way from Bahrain. God bless you my friend all the way from Australia. God bless you Irene Dongo, na wengi wanasema leo tumebarikiwa. Amen.
Tuko naye Mary Martin akosangi pale, Mary Robert, asanti sana. Mr. Jaoko, asanti sana. Mr. Mwendo Deacon, asanti sana. Mrs. Amy Jaoko, asanti sana na kutambua sana Amy Jaka. Huyo anakuanga Look Up Radio 254.
Amen.
Ukitaka kumusikiza utamsikiza pale na utamuona.
Wow.
Mwalipo Elijah nakuona sana. Mzee Chege, you and your family, Mungu awabariki sana. Peter Kamoba, asanti sana. Pauline nakuona pale. Pastor Boba, asanti sana. You and Leah and your family, Mungu awabariki sana. Asanti sana Robert Chacha, God bless you Robert, nakuona sana. Ruth Enoch, wewe ni wetu sana, nimekumiss pia.
Amen. Wow.
Sospita, asante sana. Susanna, asante sana na kuona sana. Waedu wa Hadasa, God bless you. Choir members, wacha niwatambue mkiwa hivyo. Mungu awabariki sana. Blessed Voices and Praise and Worship team.
Amen.
Yes, wachacha kabisa.
Tuko wengi, tuko wengi, tunaweza soma mpaka kesho, lakini kwa sababu ya wakati.
Yes.
Amen. We would like to recognize the Look Up Band. You are doing a good job. Yeah?
Yep.
Gerard, you are doing a good job. God bless you. Kuna my friend there. God bless you. Kuna our sister Esther. Amen. Lea, uko hapo. Kuna our sister Alice, my brother here. Mike, kuna our brother here, mtu wa Kinanda. You are doing a good job, man. Amen. Na unaona amekula vizuri. God bless you. You are doing a good And pia our dad.
Na Bishop Ken abarikiwe sana. Bishop Ken ubarikiwe sana.
Kuna mtu amesema hiyo suti ya Bishop ilikuwa tamu.
Neno limeni
Akiona tu anakumbuka malaika. It was powerful.
Neno limenibariki sana. Hakika mimi nimebarikiwa na neno.
May God bless you.
Mungu akubariki sana, azidi kukuinua na neema ya Mungu ikutoshe.
Amen.
Asanti sana Look Up Radio and TV kwa sababu ya kutupa nafasi hii. Paul, you and your team, Mungu awabariki sana, azidi kuwapa neema ya kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
God bless you, we love you all. Na kwa sababu kilicho na mwisho kina mwisho, kilicho na mwanzo kina Na sasa tuko mwisho.
Mwanzo kina mwisho. Tuko mwisho.
Tumetamatisha kesha yetu ya usiku wa leo.
Inaitagwa kikomo.
Tumeshukuru sana kwa wewe ambaye umeshikilia online, uko kwa TV yako na hujabanduka pale. Mungu akubariki sana, nawe pamoja nawe. Nayo neno la Mungu lizidi kukufanyia kazi. Maombi ambayo imeombwa hapa na mtumishi wa Mungu Bishop Ken, wacha na ikufanyie kazi. All is well in the name of Jesus Christ.
Amen. One word for you. Father, in the name of Jesus, bless all our viewers wherever they are. Bless Bishop for the word. Bless Luka Band, oh God, and all the crew, my Father, the cameraman, na wale ambao they make this program successful, Lord. I pray that you shall stretch your hand of blessing upon their life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. And now may the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Tukutane on the same time. Look Up TV, Look Up TV Facebook page. Sunday church. Yeah. Saa ngapi? Tuko na service tatu. Kuna from 8 to 9, and then from 9:30 to 10:30, then from 11 to 12. Na watu wanakuja. Usiogope tafadhali. Just come, follow the guideline, na najua Bwana atakubariki. May God bless you. Thank you, ma'am. Hujaniambia nilikuwa smart. God bless you.
Leo Pastor Martin amekuwa smart sana.
Amen.
Asante sana Mrs.
Thank you.
Pastor Martin, keep it up. God bless you.
God bless you. Amen.
I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Everybody say, I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Uh-huh.